Ameinuliwa, ndivyo tulisema, kwa sababu ya sababu fulani ama kwa sababu ya ibada fulani. Number one, kwa nini tujenge madhabahu? Kwa nini huwe katika madhabahu? Ili uweze kupigana vita vyako. Kwa nini uingie katika madhabahu ya Mungu? Ili uweze kuingia, ili uweze kuingia, ili uweze kuingia, ili uweze vita vyako viwe katika njia rahisi. Ni kwa sababu Mungu ako katika madhabahu. Namba 2, shetani ambaye anayekusumbua naye mwenyewe hako katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu na malaika zake wanakaa katika madhabahu ya mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa hapa duniani, kama unataka kuwasiliana na Mungu ukiwa hapa duniani, hauna njia ingine. Ile njia ambayo unaweza ukafanya ni kuinua madhabahu na kuwa katika madhabahu na kutoa sadaka zako katika madhabahu na sacrifice zako katika madhabahu. Mungu ukiomba hapo, maombi yako yatasikika. Amen. So watu wengi wananiambia, "Pastor, nimeomba sana, pastor, nimeombewa sana." Hata mama mwingine alielezwa hapa akakuja hapa Thursday na mlifanya vizuri. Huyo mama akakuja nikamsaidia kwa uwezo wa Mungu, Mungu akiwa ananitumia. Akaniambia shida zake ni mingi na ako kanisani na asikuishi kulingana vile yeye mwenyewe anaona,